Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. Mungu uliyependa kuifurahisha dunia, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji nawe msikilizaji, mwanarosari mwenzangu, endelee kuungana nami Padre Josephat tunapoendelea na utaratibu wetu wa kusali rosari kwa mwaka mzima, na leo tukiwa katika siku ya 24. Basi kama ilivyo ada, ni kualike ualike wengine tuweze kujiunga pamoja, na kuomba basi uniambie katika comment section kama tunasikika vizuri. Leo tunaanza siku yetu kwa kusoma neno la Mungu, na tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 4. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 18 hadi ya 22. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 18 hadi ya 22. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa, nimesoma sehemu hiyo ya Injili nikitaka leo tutafakari kidogo kwa ufupi jinsi ambavyo Yesu alipokuwa anatengeneza timu yake ya utume, watu waliowachagua. Kwa nini aliwachagua? Hali zao, kwa sababu tunaambiwa walikuwa ni wavuvi. Nini aliona kwao? Kwa sababu hawa ndio ambao kupitia kwao Injili, Ukristo umeenea. Hawakuwa watu wasomi sana, wala watu wenye vyeo vikubwa au wenye mali nyingi, ukimwondoa labda Mathayo mtoza ushuru, lakini walikuwa watu wa kawaida kabisa. Leo Yesu aliona nini? Nataka tuangalie sifa za hawa wavuvi ili na sisi tuchote kutoka kwao sifa hizo au hali hiyo, na tuitafakari kwenye maisha yetu. Tumuombe Mungu ambaye anasema nimewaita kuwa wavuvi wa watu. Labda wakati mwingine tunashindwa kupata matunda ya sala zetu, labda kwa sababu hatuna hizi sifa. Sifa ya kwanza ya mvuvi, mvuvi lazima awe na subira. Anapoweka chambo chake kwenye ndoano na kuitupa majini, hukaa akisubiri na akisubiri kwa hali ya utulivu kabisa. Akifanya haraka, huenda kabla hata samaki hajaila kile chambo, samaki akapotea. Katika jambo hili au sifa hii, tumombe Mungu na sisi atujalie neema hiyo ya kuwa watu wa kusubiri. Nasema patience, the virtue of patience, to be patient. Mungu bado hajamalizana na wewe, zamu yako bado. Nasema mbele ya Mungu sisi ni kama mfinyanzi tunaofinyangwa, na kila wakati anatutengeneza upya. Tuombe tu neema ya kuwa na Sifa hii ambayo sisi wafuasi wa Kristo tunatakiwa tuwe nayo. Ya kwanza hiyo, patience, uvumilivu au subira. Ya pili, wavuvi ni inafanana kidogo na ya kwanza, lakini ni watu ambao wanavumilia zaidi. Si rahisi kukata tamaa. Kila wakati wanajaribu upya upya, hawakati tamaa wala hawakatishi tamaa. Anaweza akakesha usiku kucha asipate kitu, lakini atarudi tena siku ya pili kesho kuvua. Hili linaonekana katika maandiko ya matakatifu pale ambapo Petro anamwambia Bwana mkubwa, tumekesha usiku kucha hatukupata kitu. Lakini walikuwa wakiosha nyavu zao kuzitayarisha kwa kazi ya siku nyingine. Hawakukata tamaa. Nami nakuombea kwa Mungu, kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, daima usikate tamaa. Ikiwa leo imeshindikana, tambua kesho itawezekana. Ikiwa leo umekosa, tambua kesho utapata. Sifa ya tatu ya wavuvi ni watu jasiri. Yesu alichagua watu jasiri kwa sababu mahali wavuvi wanapovua, hasa nyakati za usiku, bahari huweza mara nyingi kuchafuka, wakapigwa na mawimbi. Daima wako tayari kuhatarisha uhai wao ili tu waweze kupata kile wanachotaka kukipata. Tunamwomba Mungu, nami nakuombea mpendwa, kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Wewe ni mfuasi wa Kristo, umechaguliwa kuwa mfuasi wa Kristo kwa sababu Mungu amepanda ndani mwako ujasiri. Nasema katika ile waraka Mtume Paulo kwa Timotheo, Mungu hakutupa roho ya uoga, roho ya uoga, bali ya nguvu na ya kujishinda. Kwa hiyo kama mvuvi wa watu vile vile, tumuombe Mungu akujalie roho hiyo ya ujasiri. Ujasiri sio tu katika kukabiliana na yale yanayokusibu kwenye maisha yako, lakini ujasiri zaidi hata wa kukemea mabaya. Ujasiri wa kusimama peke yako pale ambapo wengine wote wamekwenda upande mwingine. Na dunia ya kwetu ya sasa, tunapaswa kuendelea kuomba hii fadhila au tabia ya kuwa jasiri, kwa sababu ni rahisi sasa hivi kusombwa na mawimbi na mtindo wa maisha na mambo yanavyokwenda, au wakati mwingine kubezwa pale unapoonekana mwenyewe. Mambo ya kiroho yanaonekana ni mambo yaliyopitwa na wakati. Inahitaji ujasiri kusimama imara, kutoa ushuhuda. Kwa hiyo sifa hii ya wavuvi, sifa ya ujasiri, tumuombe Mungu kila wakati, hasa Mungu Roho Mtakatifu, kwamba nijalie ujasiri. Kumbuka kila wakati unapofanya ishara msalaba na tunaweka mikono yetu katika mabega yetu, tunaomba vile vile tunaposema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunamwomba Mungu atuimarishe, atupe nguvu, atupe ujasiri, tuyashinde majaribu, tuvishinde vita na tusikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu ya labda familia, watoto Mungu aliyokukabidhi. Labda umeona wakienda tofauti na vile ambavyo unataraji, lakini jipe moyo kuwa jasiri, kuendelea kumsihi Mungu, kuwa jasiri katika kuendelea kupiga magoti, kuwa jasiri katika kuendelea kufanya kile ambacho unajua kabisa hichi ni sahihi pasipo kuogopa. Sifa nyingine ya wavuvi ambao Yesu anawachagua wafuasi wa Yesu, ambayo nasi tunapaswa kuwa nayo, wavuvi huwa wanasubiria wakati sahihi kufanya jambo. Wakati sahihi kufanya jambo.
Tunamsikia Petro anamwambia Yesu anapoambiwa aende kuvua asubuhi, anajua kabisa huu sio wakati sahihi. Anasema, Bwana, tumefanya kazi usiku kucha, lakini kwa sasa hata hilo unalotuambia tunaona kama si wakati sahihi. Lakini wavuvi wana jicho hilo la kuona wakati sahihi. Na sisi tumwombe Mungu atufundishe tujue wakati sahihi wa mambo. Pale ambapo Mungu anafungua fursa, anafungua kitu fulani, najua huu ndio wakati wake sahihi. Sio kila jambo tunaweza kulifanya kila wakati. Kuna wakati mwingine inapaswa nisubiri, ningoje muda sahihi. Inaweza kawa jambo zuri kiasi gani, lakini nisipoliweka katika wakati sahihi linaweza lisipokeleke au lisifanikiwe. Wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Huenda muda na wakati kama huu ni wakati wako sahihi. Subiri wakati sahihi. Wakati sahihi ni ule wakati wa ngoja Mungu, na ule muda wa Mungu unapofika utaona tu mambo yanakaa yenyewe, sio kulazimisha. Nasema kuforce mambo. Tukilazimisha haiwezekani, tunaweza tukaharibu zaidi. Hata wakati mwingine tunapo wasaidia watu hata kutaka labda wamjue Mungu au waende kanisani au wasali sala fulani, mwombe Mungu akuambie wakati sahihi wa kusema jambo fulani. Inaweza kawa uko na mwenzako unataka kumwambia jambo fulani au unatamani afanye jambo fulani, uwe na jicho la kuona wakati sahihi wa Mungu. Inaweza kawa jambo umelisema kipindi cha nyuma sana, muda mrefu, lakini ilikuwa sio wakati sahihi. Tunamwomba Mungu akupe jicho hilo kama la wavuvi la kuona wakati sahihi. Sifa ya mwisho ya wafuasi wa Yesu, wavuvi hawa wanaowachagua. Kwa nini ni wavuvi wengi katika wafuasi wa Yesu? Anasema mvuvi anapoweka mtego wake huondoka pale alipoweka mtego na kusubiri kwamba samaki wasogee na kunaswa katika mtego. Akiwepo pale pale, huenda samaki wasije. Maandiko yanasema kazi yetu kubwa ni kusali na kumwomba Mungu. Mungu atatimiza kwa wakati wake. Tukisha maliza kufanya hivyo, tunaondoka, tunafanya kile kilichopo mbele yetu ambacho Mungu amekuambia au unakifanya kama sehemu yako ya maisha, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni kitu chochote. Hatubaki pale pale. Kama Roho Mtakatifu anaposhukia mitume, malaika wanawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkimwangalia Yesu vile alivyoondoka hivyo? Tokeni, nendeni mkafanye. Kuna wakati ni vizuri kusema neno. Lile neno linaweza lisizae matunda leo, likazaa baada ya muda mrefu kabisa pasipo wewe kuwepo hapo, lakini umeshalisema. Nimalizie kwa mfano wa padri mmoja ambaye aliitisha semina parokiani. Kwa muda wa wiki nzima alikuwa akitangaza kutakuwa na semina, na aliwaomba watu waje. Ilikuwa ni semina inafanyika muda wa usiku. Siku ya semina ilipofika, padri akiwa amejiandaa vizuri, walifika waumini wachache sana, hawakuzidi watano. Basi akiwa amehuzunika kwa uchache wa wale waliofika, lakini akasema ngoja tu niendelee kutoa semina.
Akiwa anaendelea kutoa semina, basi wakawa wanaongezeka watu. Baadaye mtu mmoja akaingia kanisani na baadaye akamaliza semina na kuondoka. Lakini yeye siku hiyo aliona kwamba jambo lake alilotaka kuwafundisha, umati aliotegemea ungekuja haukuja. Kwa aliona kama ameshindwa. Baada ya miaka mingi kupita kabisa, akiwa anakaribia kuzeeka, akawa akieleza kuhusu habari za utume, na siku moja akieleza parokiani hapo kama mzee wakati wa jubilei yake, akasema, niliandaa semina ambayo nilikuwa nimeiandaa, lakini watu walifika wachache, na nafikiri ni katika kipindi ambacho niliona uchungu sana kwenye maisha yangu ya utume. Kabla hajamaliza, Mkristo mmoja alisimama akamwambia, Padre, usiseme hivyo, kwa sababu siku hiyo mimi nilikuja kanisani na ni kwa sababu ya neno ulilolisema tulikuwa tumepanga mimi na mwenzangu kuachana, lakini tulisema turudi pale kanisani tulipofunga ndoa mara ya mwisho, alafu baada ya hapo kila mtu aende njia yake. Lakini kwa sababu ya somo lako siku hiyo tuliahirisha mpango huo wa kuachana, na baadaye tukarekebisha maisha yetu, na sasa tunaendelea vizuri na maisha yetu ya ndoa. Alipomaliza huyu, akasimama baba mmoja ambaye akamwambia, Padre, unakumbuka wakati unaendelea kuhubiri mimi nilikuja nikiwa nimechelewa. Ninakushukuru kwa sababu siku ile uliniokoa. Padre akishangaa akamwambia, nilikuokoa kwa namna gani? Akamwambia, nilikuwa nimepanga kujiua kwa sababu ya hali ngumu niliyokuwa napitia, na nilikuwa nimepita pale kumwomba Mungu msamaha kwa kile ambacho nitakwenda kukifanya. Lakini kwa sababu ya neno lako siku hiyo sikutimiza kile nilichopanga kufanya, na maisha yangu yakabadilika. Padre akiwa anatoka machozi ya furaha, siku aliyoona mbaya kabisa kwenye maisha yake, kumbe ndio ilikuwa siku njema kwa sababu ya roho alizoziokoa. Mfano huu mpendwa, ndio ambao ninakuomba ubebe. Jitihada unazozifanya leo, sala unayokaa na kusali muda na wakati kama huu, usione inapotea bure hata mara moja. Nawaambia sala zetu ni akiba kubwa sana tunayoiweka. Kuna siku matunda ya sala ya leo yatakuvusha katika jaribu la kesho. Si ajabu unasikia mwingine anasema niombe nini au kwa nini nisali, anajiona yuko sawa. Lakini kama ambavyo tunachaji simu zetu ili tuweze kuwa na mawasiliano kesho au tusikose mawasiliano, vivyo hivyo sala ni kama tunachaji roho zetu ili majaribu yanapokuja yatukute tunazo nguvu, tunao uwezo wa kuendelea kuwasiliana na Mungu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.